Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kalamu Allah wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu viumbe na watumishi wa yule muumba kwa jina huitwa Allahu, na kuhusieni juu ya jambo zima la kumwogopa huyo ambaye hakupatikana somo yake na wala haitotokezea siku kwamba yeye atakuwa na somo. Na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu, kama vile ambavyo ni wajibu kuipa wasia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Leo hatutakuwa na darasa ya kitabu Ad-Durar al-Fiqhiyya kutokana na hali za hapa na pale kukosekana kitabu hicho kwa baadhi yao. Tutaendelea na darasa yetu ya tafsiri Al-Qur'an Al-Karim. Jambo hili lisije likaonekana ni jambo la kumaliza baina ashiyatin wa duhaha, asubuhi na jioni, mtu kwamba yeye tayari ashakuwa ni msomi, ashakuwa na nafasi ya kuweza kuwaelekeza wenzake. Hapana, yatakiwa uvumilivu wa hali ya juu sana, angalau kupata kidogo kwa kila alopitia kazi hii ya kusoma sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala, basi mara nyingi anakumbana na misukosuko mikubwa sana, kuonyesha kwamba sio jambo jepesi. Kuanzia masahaba, mtume mwenyewe, takriban tabaka zote 12 za wapokezi wa hadithi wao walikumbana na kazi hiyo. Wengine walikuwa wanafunga matumbo, wengine walikuwa kama Ibn al-Qayyim, kutwa nzima anaponea kipande cha mkate kikavu. Sasa na sisi tusije tukalidhania jambo hili kwamba ni jambo nyepesi, kwa sababu ni moja katika akbarul jihadi, moja katika jihadi zilizokuwa kubwa, na ndio maana Wengi katika Uislamu jihadi hii hawawezi, ni ngumu sana. Sasa tunasoma maneno ya Allahu Jalla wa Ala ili pale imamu anaposoma maneno hayo tujue kwamba hapa Mwenyezi Mungu amekusudia nini, tujue kwamba hapa Mwenyezi Mungu anataka nini kwa viumbe wake, hapa mtu asimameje na hapa mtu asomeje. Hayote malengo makubwa ni kwamba tukafaulu mbele Allahu Jalla Jalal. Na mtu akishalipata jambo hili awe tofauti kabisa na yule ambaye hanalo. Kinyume na hivyo, kama tulivyokuta katika sura Al-A'raf kuanzia aya nambari 100 na Mtume alipoambiwa wasomee habari za mtu ambaye tulimpa sisi maneno yetu akapata kuyajua vyema sana, akawa pale yeye ni marji kwa wenzake, watu wote wanarejea kwake kwa sababu yeye ni shekhe. Lakini rakana fi dunya, alizama katika mambo ya kidunia, Mwenyezi Mungu akamnyang'anya mambo hayo, kajivua nazo. Na lau mwenyewe ingetaka basi angemnyanyua katika daraja kubwa kubwa kwa kupitia maneno ambayo amempa. Haiwezekani Allahu Subhanahu wa Ta'ala kukupa maneno haya, maneno yake, maneno ambayo ni Qur'ani al-Karim, halafu uwe hivi hivi tu, kitu hicho hakiwezekani. Basi leo tunaanzia katika sura Al-Jum'a nambari 6. Katika sura hiyo aya hii wanazungumzwa Mayahudi ambao wao walidai ni watoto wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wao wakadai kwamba wao ni vipenzi vya Allahu Jalla Jalal, mpaka wakawatamka maneno wakasema, lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara. Kwa habari sisi tunazozikuta kwenye Injili na kwa habari ambazo tunazikuta kwenye Taura, hatoingia peponi isipokuwa yule ambaye Muyahudi au Mkristo. Sasa hapa anaambiwa Mtume jambo awatake hao Mayahudi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala ta'ala, qul ya ayyuhalladhina hadu, sema Muhammad kuambia Mayahudi, enyi Mayahudi, in za'amtum, ikiwa nyinyi mnafikiria na kudhani, annakum awliya'u lillahi, kwamba nyinyi ni vipenzi vya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii si kwamba labda inawagusa Mayahudi tu, hapana, na hata wale Waislamu nao pia vile vile inawagusa aya hii. Akijikisi mtu kwamba yeye ni mchapaji ibada sana, mchaji sana, aya hii nayo pia vile vile inamgusa. Mwenyezi Mungu anasema, waambie hao Mayahudi, in za'amtum annakum awliya'u lillahi, ikiwa nyinyi mnadai kwamba nyinyi ni vipenzi wa Allahu, min duni nnasi, kinyume ya watu wengine Waislamu manake, fatamannau almauta, basi hebu tamanini kifo, ombeni maombi yenu, halafu ikiwa mnathibitisha kwamba Muhammad yuko katika upotevu na nyinyi ni vipenzi vya Allahu Subhanahu, toweni maombi mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika maombi hayo muombeni Mwenyezi Mungu katika vikundi viwili hivi, Mayahudi na Muhammad na wafuasi wake, ambaye yuko katika upotevu Mwenyezi Mungu mletee kifo. Ombeni hivyo.
Lakini in kuntum sadiqina, ikiwa mnaoyasema kwamba ni kweli Muhammad yuko katika upotevu na nyinyi muko katika njia sawa, ikiwa mnathibitisha hivyo, muombeni Mwenyezi Mungu kwamba alete balaa la kifo kwa wapotevu katika makundi mawili haya, nyinyi na Muhammadi. Lakini wala yatamannawnahu abadan, hilo jambo hakika la kufa hawatulitamani hata siku moja, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale ambayo yametangulizwa na mikono yao. Kwanza ukweli upo, wanajua kwamba Muhammad yuko katika haki, wanajua hilo, na kwa kuwa wanajua hatobahatika kutamani hata siku moja jambo la kifo, na wao wanajua kwamba wao wako katika batil. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, hawatolitamani jambo hilo kabisa kwa sababu yale ambayo yametungulizwa na mikono yao. Wallahu alimun, na Allah yeye kwa hakika ni mjuzi, bidhalimina, anatambua sana madhalim walioachana na haki, Mwenyezi Mungu anawajua. Wengine miongoni mwa baadhi ya Waislamu, mchana kutwa mtu anafungua muziki, anajiweka chumbani kimya, kike kiume, anafungua muziki akitaka kulala pale ndo anamtambua Mwenyezi Mungu pale, anafungua Qur'ani kwa sababu chumba hakilaliki, kwa sababu usiku anapata matatizo makubwa. Kwa hivyo wale huona kwamba yeye ajisogeze kwa Mwenyezi Mungu kwa muda ule, bikalamihi, kwa kupitia maneno yake, lakini kisha kucha asubuhi pale mtu anakuwa hanaye Mwenyezi Mungu, anamuasi, anamkera. Basi baadhi ya Waislamu wengi wako hivyo. Qul innal mauta alladhi, sema Muhammad kuwajulisha hao Mayahudi na Waislamu kiujumla, makafiri kiujumla, watu wa dunia kiujumla, waambie innal mauta alladhi, hakika ya kifo ambacho tafiruna minhu, mnakikimbia kifo hicho, fa innahu mulaqikum, kwa hakika lazima mtakutana nacho. Fanya ujanja wako wote, fanya mbinu zako zote za kila aina, lakini hakikisha kifo kiko mbele yako na iko siku moja utaweza kukutana nacho. Mahala gani? Allahu yaalamu, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye sehemu gani utakufa na utakufa katika hali gani. Utakufa ni hali ya kwamba wewe bado umebakia na imani yako, au utakufa wewe umemkataa Mola wako. Hilo kila wakati mtu anatakiwa aipekue nafsi yake na kumuomba Allahu jalla jalalu husna al-khatima, mwisho wa matendo yake ulio mzuri. Baada ya kufa, thumma turadduna, ikisha mtapelekwa ila alimi lghaibi washahadati, kwa yule mliokuwa mnamkataa, mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum, Mola huyu atakujulisheni bima kuntum ta'maluna, kutokana na yale ambayo nyinyi mulikuwa munafanya. Ibn Kathir ametafsiri aya hii, qul ya ayuha alladhina hadu, amesema in kuntum taz'amuna annakum ala huda, ikiwa nyinyi Mayahudi mnadai kwamba nyinyi mko kwenye uongofu, wa anna Muhammadan wa ashabahu, na kwamba Muhammad na wafuasi wake ala dalalati, wako katika upotevu. Fad'u bil mauti, ombeni kifo, muombeni kifo, ala dhali, kwa yule mtu ambaye amepotea. Min alfiataini, katika haya makundi mawili, ikiwa mnalolisema ni kweli. Katika upande mwingine Mwenyezi Mungu amesema kuhusiana na wao, Qul in kanat lakum ad-daru al-akhirah, Muhammad sema kuwauliza Mayahudi, ikiwa nyinyi nyumba imekuwa hiyo nyumba ya akhira, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu huko watu wanakokwenda, khalisatan, ni special kwa ajili yenu nyinyi, min duni nasi, kinyume ya watu wengine. Fatamannau almauta, basi tamanini kufa basi, in kuntum sadiqina, ikiwa mnaoyasema ni ya uhakika, ni ya kweli. Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, na wala kabisa hawatalitamani jambo hilo la kufa kwa sababu mikono yao imetanguliza mambo mabaya. Anajijua mtu kwamba aliko siko, na ana uhakika kwamba watu fulani wako katika njia sawa, basi anakuwa mtu hawezi kutamani kabisa jambo la kifo, na anakuwa anaogopa sana inapotokea hatari. Basi mu'min amekuwa ametulia zaidi kuliko hata huyu mtu ambaye hana imani na Mola wake. Yanapotokezea machafuko, ime iwe baharini au garini, dereva anakwenda mbio, basi utakaye mkuta ametulia ni mu'min ambaye anamtaja Allahu jalla jalalu. Wakati alipopanda chombo kamtaja Mola wake, gari inakwenda mbio, yeye yuko na Mola wake. Watu wengine wanapiga kelele mbio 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 mbio, mpaka tena uhasama. Sasa inapotokea mambo ya hatari, makafiri hakika wanakuwa na uoga zaidi, kwa sababu wanajua yale ambayo wameyatanguliza kwa mikono yao, mambo mabaya mbele ya Mola wao. Wallahu alimun bidhalimin, na Allah ni mtaalamu kwa wale ambao madhalim, anawajua vizuri. Wala tajidannahum, na utawakuta hao Mayahudi, Manasara na watu wengine katika gurupu la Waislamu wasioutaka Uislamu wao, wamebakia na Uislamu jina. Wala tajidannahum ahrasa nnasi, utawakuta Mayahudi na Manasara na washirikina ni watu wenye pupa zaidi ala hayatin, juu ya kubakia katika haya maisha ya kidunia, wao wanapupa zaidi. Lakini mu'min akishapata riziki yake, haikumtesa haikumtaabisha, anacho kidogo, basi yeye anakuwa anamshukuru Mola wake, anajihisi kwamba yeye ni tajiri. Lakini mwingine aliopukana na imani anakuwa la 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 la, hata apate milioni kwa siku anaona bado hajapata, na atalalamika mtu kwa sababu ndani ya moyo wake hakuna imani, kuna pupa la maisha. Kwa hivyo la tajidannahum ahrasa nnasi, watawakuta hao ni watu ambao wenye pupa sana ala hayatin, juu ya haya maisha ya kidunia. Mtu kila anapojenga anaona bado, anaenda kupeleleza nyumba fulani ikoje, ameweka fanicha gani, ametia rangi gani, ameweka plani gani, nyumba yake ikoje, na yeye anaenda kuiga, anatengeneza. Wa mina alladhina ashraku, na hata wale ambao walimshirikisha Mwenyezi Mungu, yawaddu, utaona wanapenda sana mambo ya kidunia, wanapupa sana. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru lau kama yeye atapewa umri alfa sanatin, umri wa miaka 1000, 100,000, milioni, anatamani hivyo. Ingelitokezea nafasi akapewa yeye miaka 1000, anatamani hilo. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi, na wala hakuwa yeye mwenye kuepushwa na adhabu, an yuammara, hata kama atapewa umri mtu wa namna hiyo miaka 1000, hata kama atapewa, hakuwa mwenye kuepushwa na adhabu ikiwa Mwenyezi Mungu ashamwandikia aingie motoni. Wallahu basirun, na Allah yeye ni mtaalamu sana, Bima ya'malun, kwa yale ambayo wao wanayafanya. Basiri hapa sio ile basiri ya kuona, hapana. Hii ni basiri ya utaalamu aliokuwa nao Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukitaka utaenda katika sura Al-Baqara nambari 94 mpaka 97, na hivi ndivyo mtu anavyosoma, anapelekwa huku na huku ili akusanye dondoo, atanue mtu akili yake. Tayib. Katika upande mwingine Allah amesema faman hajjaka fihi, Muhammadi yoyote ambaye atakuja kukujadili kuhusu kuswihi kwa Nabii Isa, kwamba ndani ya kitabu chake habari zako zimeelezwa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, baada ya kufikia wewe utaalamu elimu, faqul, sema, uambie hawa Mayahudi, Manaswara, washirikina, waambie taalau, njoni tuweke mkutano maalum, nad'u abnaana wa abnaakum, tuwaite sisi watoto wetu na nyinyi muwaite watoto wenu waje washuhudie uwanjani, wanisaana wanisaakum, na wake zetu na wake zenu muwaite siku hiyo, kuwe na mkutano mkubwa sana. Wa anfusana wa anfusakum, na hata sisi wenyewe na nyinyi pia mhudhurie. Thumma nabtahil, ikisha sisi tumuelekee Allahu subhanahu wa ta'ala kwa maombi. Fanaj'al la'nata Allahi, katika maombi hayo tuyafanye adhabu ya Mwenyezi Mungu iwashukie ala alkadhibina, waongo, katika hichi ninachokiitakidi mimi na nilichokikuta na mnachokiitakidi nyinyi Manaswara, Mayahudi. Hebu tufanye hivi. Jambo hilo hakika Mayahudi walilikataa kwa sababu wana uhakika kwamba Muhammad ni mtume wa kweli, lakini ni idadi. Qala Abu Jahl, sura hiyo ni Al Imran aya nambari 61. Abu Jahl amesema laana Allahu, Allah amemlaani, laanahu Allahu, Allah amlaani, yani Muhammadi. In raaitu Muhammadan inda al-Kaaba, iwapo mimi nitamwona Muhammad mbele al-Kaaba pale anafanya ibada zake, la atiyannahu, mimi nitamwendea, hatta ata ala unuqihi, mpaka nikanyage juu kwenye shingo yake huku anaabudu. Nitakapomuona Muhammad anafanya kitendo hicho, mimi nitaenda kumkanyaga kwenye shingo, akome na jambo hilo. Qala Ibn Abbas akasema, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law fa'ala, law Abu Jahal angefanya kitendo cha kumkanyaga mjumbe wa Allahu huku anafanya ibada, la akhadhathu almalaikatu ayanan, wangalimkamata malaika macho macho kabisa, mwenyewe anashuhudia, wakamtupilia mbali pahala hivi. Walau anna alyahuda, na lau mayahudi, tamannau almauta, wangalitamani lile jambo ambalo waloambiwa na mtume kwamba ikiwa nyinyi ni vipenzi vya Allahu tamanini kifo, lau wangalitamani jambo hilo, lamatu, wangalikufa pale pale. Waraau maqaidahum, na wangeona mashukio yao, makazi yao, minan nari, katika moto wa Jahannam, na wangerejea kwa jamaa zao wengineo. Wangejaribu kufanya hivyo ambao hawakubahatika kupatwa na adhabu hiyo, basi wangalikwenda hawakuti mali wala kitu chochote. Tayib. Ya ayuha alladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, Idha nudiya lis-salati, panapotolewa tangazo la pili, watu Waislamu wanaitwa kwenda katika moja miongoni mwa ibada kubwa, min yaumi aljum'ati, tena ibada yenyewe ya siku ya Ijumaa. Fas'au ila dhikri llahi, kimbilieni kwenye utajo wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wadharu albay', na acheni jambo la kuweza kuuziana biashara mbalimbali au pirika zozote ambazo hazihusiani na ibada hii, yatakiwa kwa muda ule uwache. Dhalikum khairul lakum, kufanya hivyo kwenu ni bora. Kuacha mambo ya kuuza na kununua na kukimbilia kwenda kusikiliza Allahu anasemaje kwa siku ile ya Ijumaa, hilo jambo ni bora kwenu. In kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnajua katika mambo ya Allahu subhanahu wa ta'ala, ikiwa mnajua kheri zenu za dunia na kheri zenu za akhira, ikiwa mnalijua hilo, kuacha mambo ya biashara, kuuza na kununua na kwenda katika Ijumaa, hilo jambo kwa hakika ni jambo bora sana. Tujitizame sisi Waislamu, wengi wao tukoje? Ingia masokoni, ingia mabarabarani, ingia madukani, halafu ingia katika maskani mbalimbali, halafu uiletee maamuzi na ufumbuzi aya hii. Na hawa ni Waislamu, hawajali kabisa. Innahu fa idha qudiyati salatu, na sala itakapomaliza, fantashiru fil ardi, nendeni tembeeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillahi, na futafuteni riski za Allahu subhanahu wa ta'ala. Ruhusa ishakuja, sio muda mkubwa, hatimizi hata masaa mawili matatu. Wadhkuru llaha kathiran, na katika kutafuta riski mtajini Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi, la'allakum tuflihuna, ili mumpate kufaulu katika hizo riski ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala amewaandikia. Innama summiyat aljum'atu jum'a, imeitwa Ijumaa kuwa ni Ijumaa liannaha mushtaqu min aljam'i, kwa sababu imetokana na kukusanyika pamoja. Fa innaha lilislami, kwa sababu watu ambao wana Uislamu yajtami'una fi kulli usbu'in, wanakusanyika katika siku hiyo kila wiki, maratan, wanakusanyika mara moja, bil maabidi alkibar, katika sehemu zao za ibada zilizokuwa kubwa. Wa fihi, na katika siku hiyo, kamula jami'u alkhalaiqi, viumbe vyote vilikamilika ambavyo ameviumba Allahu jalla wa ala. Fa innahu al-yawmu sadis min as-sitta, hiyo ni siku ya sita katika sita, allati khalaqa Allahu fiha as-samawati wal ard, siku hiyo ambayo ameumba au katika masiku hayo ambayo Allah ameumba mbingu saba. Wa fihi, na katika siku hiyo, khalaqa Adama, Mola wetu ndo alimuumba baba yetu Adam. Wa fihi, na katika siku hiyo pia vile vile, adkhala aljannata, alimuingiza peponi. Wa fihi, na siku hiyo hiyo, akhraja minha, alitolewa katika pepo hiyo baba yetu Adam. Wa fihi, na pia katika siku hiyo, taqumu saatu, ndiyo siku ambayo kitasimama kiyama. Wa fihi sa'atun, kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Na wengine kitawakuta wako katika pilika zao, hana habari mtu anastuka, mambo yamebadilika, Kiza kimekuwa totoro, moshi mwingi. Aina almafaru, anajiuliza wapi pa kwenda leo? Aambiwe hakuna leo isipokuwa ila rabbika, kwa Mola wako aliye mtukufu. Yauma idhin almustaqar, siku hiyo ndiyo kituo, ndiyo bandari ya kuhudhuria viumbe wote. Wa fihi sa'atun, na ndani ya siku hiyo kwa hakika mna saa, la yuwafiquha abdun mu'minun, haipati siku hiyo mja aliyemumini. Yasalu llaha fiha khairan, anamuomba Allahu khairi, illa a'tahu, isipokuwa Allahu anampa. Huna haja ya kwenda kwa msomaji ruqya, huna haja ya kwenda kwa mganga, huna haja ya kwenda kwa nani akuombee dua. Wewe binafsi mwenyewe jipe na wewe uwezo kwamba na mimi ninao, kwa sababu Allahu ni ya wote, si baadhi ya watu tu. Kama thabatat bidhalika alahadithu asihah, kama lilivyokuja kuthibitishwa hilo na hadithi ambazo ni sahihi. Na siku hii anna al-umama qablana, mataifa kabla yetu sisi, umiru, waliamrishwa kuhusiana na siku hii, fadallu anhu, wakapotea, wakaona sio kitu cha thamani. Wakhtara alyahudu yauma sabti, Mayahudi wao wakachagua siku ya Jumamosi iwe ndio siku yao ya kufanya ibada kwa siku ile mapumziko, ni siku ya wiki, iwe ni siku ya kulingania na mema kwa siku ile. Alladhi, siku ambayo lam yaqa fihi khalqun, hakukutokea kabisa ndani ya siku hiyo umbile lolote aliloumba Allahu jalla jalal. Wakhtara an-nasara, na manasara wao wa Kristo wakachagua yauma al-ahadi, siku ya Jumapili. Mpaka leo bado ndio kana zinaenziwe hizi, mpaka baadhi ya miji utaona kwa Jumapili na Jumamosi hamna kazi kabisa maofisini. Ni kwa sababu hizi kuna ibada maalum, wao wamechagua ile siku yao ya ibada. Wakristo na wao wakachagua siku Jumapili, alladhi, siku ambayo ibtudia fihi alkhalqu, ndiyo siku ambayo yalianzwa maumbile Allahu subhanahu wa ta'ala kaza kuumba kwenye siku hiyo. Lakini waqtara Allahu lihadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu akachagua katika umma huu yauma aljum'ati, akachagua katika umma huu special siku ya Ijumaa, alladhi akmala Allahu fihi alkhaliqa, siku ambayo Mwenyezi Mungu alikamilisha maumbile yote. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunaelezwa haya ili kujua sasa umuhimu wa siku hii ya Ijumaa. Na viumbe wengi ukitoa majini na binadamu, kwa siku ile ya Ijumaa wanakuwa na wasiwasi mkubwa sana, kila wakati wanamsabi Allah subhanahu wa ta'ala, khashyata an taquma as-saa, kwa ajili ya kuogopa kwamba isije ikawa ndo siku ya kuweza kusimama kiyama. Viumbe wengine kila wakati wao kwa siku zaidi wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini binadamu wanakwenda nao hawajali kabisa. Wengine wanakaa barabarani wanachati kabisa, hajali kabisa mtu kwamba labda hii ina uzito gani, hajali hilo. Basi Mtume anasema nahnu al-akhiruna as-sabiqun, sisi ni viumbe ambao umma Muhammadi tumekuja mwisho kabisa, lakini as-sabiquna yawm al-qiyamati, sisi takuwa ni watanguliaji mwanzo. Siku ya kiyama bana, sisi tutakuwa ndio mwanzo. Tumekuja mwisho, lakini siku ya kiyama bana, sisi tutakuwa ni wa mwanzo kila kitu, kwa sababu wao Mayahudi Ambao walipewa kitabu kabla yetu walidharau siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala alifaradhisha kwao, fakhtalafu fihi, wakatofautiana katika siku hiyo. Ah bwana, hii siku sio nzuri. Fahadana Allahu lahu, wao Mwenyezi Mungu akatuongoza sisi kwenye siku hiyo. Fannasu lana fihi tab'un, basi watu wao kuhusu siku hiyo wao watatufuata sisi. Alyahudu ghadan, wao kwa siku hiyo wanatufuata. Mayahudi wao wako kesho. Wanasara baada ghadin, na manasara wako baada ya kesho. Ama sisi kwa hakika tuko kwenye siku ya Ijumaa. Tayib. Kwenye neno fas'au ila dhikrillahi, sa'yu ya pale, kimbilieni kwenye utajo wa Allahu, yani mkisikilize khutba. Kukimbilia kule maana yake si kukimbilia kwamba mtu atoke anakotoka asubiri khutba ya mwisho, kitako cha mwisho mtu ndo anatia udhu haraka haraka anakimbia. Hapana, ukimbiaji wa pale ni ukimbiaji wa kimoyo na kiimani, sio mbio, sio haraka. Mtume amewakataza watu wanapoendea swala kwenda kwa haraka, waende polepole, wanachokipata basi wawahi, na kile ambacho wamekikosa katika swala watimize. Lakini sio mtu anakuja hapa ana hema, hapana. Wa idha ra'aw tijaratan, na Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha hii aya wakati Mtume alipokuwa yuko kwenye mimbar, ukaja msafara wa kibiashara ambao ulikuja na huyu bwana mmoja akaitwa Dahiya ibn Khalifa. Kabla an yaslima, kabla ya kusilimu, alikuja na biashara pale mjini. Mtume na masahaba wake anazungumzia mema. Waliposikia tu fujo na biashara, basi wakatoka katika msikiti wakamuacha mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na watu wachache sana, akiwemo Umar ibn al-Khattab, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Walikuwa hawakuondoka. Walibakia watu 12 katika masahaba wa Mtume wakakaa naye. Allah akateremsha hii akasema, wa idha ra'au tijaratan, wanapoiona wao biashara, na pengine siku 5 haijaja biashara ambayo ni super namna hiyo, biashara ilikuwa nzuri namna hiyo. Siku hiyo imekuja biashara kutoka maeneo ya mbali ikaja pale mjini. Kwa hiyo wao kuliona lile, shetani pale akatia mkono wake, wakaondoka watu wengi, wakabakia watu 12. Allah akasema, wa idha ra'au tijaratan, wanapoiona biashara au lahwan, au upuuzi, magoma napigwa huko, ambao ananadia biashara, infaddu ilaiha, huondoka katika kikao cha kheri, wanakwenda katika hayo mambo ya biashara na mambo ya upuuzi. Watarakuka qaima, na wanakuacha wewe Muhammadi umesimama ukiwa na watu 12 tu. Na hapa ni dalili kwamba khutba inatakiwa mtu khatibu asimame. Kwa dalili hiyo, watarakuka qaima, kama alivyozungumza wanachuoni. Qul ma inda Allahi, Muhammad waambie kwamba yale yaliyoko kwa Allahu nini? Kwamba pale walikuwa wanazungumzwa habari ya kheri, habari ya mtu kujikurubisha kwa Allahu, Habari ya mtu kujikataza na machafu, habari ya mtu kuilea nafsi yake, yale mambo kwa hakika ni bora kuliko mali wanazoendea. Min allahwi wa min atijara, kuliko haya mambo ya upuuzi na biashara. Wallahu, na Allah yeye khairu raziqin, ni mbora wa kuwapa riski viumbe wake. Anakuchagulia riski ambayo ina kheri na wewe. Yawezekana ukenda kule ukakosa kila kitu, swala umekosa, lakini na biashara imekosa. Mambo haya kwa hakika, man dhanna anna rizqa yati biquwwatin, yule ambaye anadhani kwamba riski inakuja kwa nguvu, mtu lazima pambane kuanzia asubuhi 12 au wengine saa 10 unaenda msikitini alfajiri, unapishana na watu wanakwenda masokoni, wengine saa 9 usiku. Lakini kwenye nafasi ya ibada qiyamul laili hanacho, lakini katika mambo ya biashara ndani ya saa 9 10 mpaka saa 4 5 ndo anaingia nyumbani usiku. Katoka usiku, watoto hawamjui baba yao, anafika nyumbani watoto wamelala. Hakadha hali inakwenda hiyo. Majumba mengi ya Waislamu yakuna hivyo, wanakuja kuonana na baba yao siku ambayo haendi kazini. Kwa hivyo, waman dhanna anna rizqa yati biquwwatin, na yule ambaye anadhani kwamba riski inakuja kwa nguvu, lazima upambane. Lama akala al-usfuru shay'an ma'a an-nasri, hawa ndege wakubwa hawa wadogo wasingali kula kitu chochote, kwa sababu wao hawana akaunti benki, hawajui kulima, hawajui kuwekeza, yani wao wamemtegemea Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini mambo yalivyo, laqad razaqa at-tayra, amemruzuku Allahu ndege fil badri, katika nchi kavu, walhuta fil bahri, na hata samaki walioko baharini Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Kuna viumbe vingine chakula chao wanasubiri hapo hapo kemai, au kuna yale mavivo kwa wale wataalamu wa bahari, au kuna yale mapanga, au kuna chaza. Vitu hivi Mwenyezi Mungu anaviruzuku pale pale vilivyokaa. Ndege wao taghdu khimaswa, wanatoka asubuhi wakiwa na njaa, wataruhu bitana, na wanarudi huku wakiwa wao wameshiba. Utaona 12 wanatoka, wengine 12 wanarudi, utaona wameongozane na kumsabihi Mola wao. Wallahu, jawabu tunaipata, Allahu yeye khairur raziqin, ni mbora wa kuruzuku, hakuna mwingine. Yawezekana ukenda kwa mshirikina ukataka mambo ya riski, lakini ikawa ni sababu ya kifo chako, riski umekosa na pepo umekosa. Mambo kwa hakika ni utawala mwingine. Na tayari naingia katika sura nyingine Sura Al-Munafiqin, wa hiya madaniya, na sura hii ikiwa imeteremka pale Madina, kwa sababu palikuwa na magurupu mengi ya wanafiki walioingia katika Uislamu kwa ujanja, kutengeneza mambo yao ili yasije yakaharibika, wasijulikane kwamba wao ni nani, ni maadui katika Uislamu. Hakadha utaona baadhi ya sehemu nyingi za vituo vya dini wanapokamata mpini wale watu wahuni ambao hawana maslahi na sehemu ile, akiingia mwingine mtu wa dini ambaye ana maslahi na sehemu ile, ni kwamba huyo lazima atafanyia uadui, labda kidogo ya makini.
Huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, kwa sababu ashaonekana kwamba huyu atatuharibia uwizi wetu tunaoiba. Halafu mtu anamweka mwenzake, ye ni mkuu, anamweka wa chini yake, anajifanya kama kwamba yeye hayumo katika sehemu ile, kumbe baada ya kuondoka wale wengine wako pamoja. Hakadha. Basi habari hii Allahu baada ya kuiona kwa baadhi ya wafuasi wa mtume wanaojigamba kwamba wao wamekubali mtume, ilibidi aitaje kwa kutahadharisha. Akasemaje? Idha jaaka almunafiquna, Muhammadi, pindipo watakapokujia binadamu na sura fulani ya maneno mengi laini, wanafiq qalu, wakafunga msafara maksudi, bwana sisi tumekuja tumesikia hapa hapa na mjumbe Allahu, kwa hivyo sisi bwana tunashuhudia na sisi tunatamka shahada, sisi tunashuhudia annaka innaka la rasulullah, kwamba wewe hakika si vinginevyo. Tunathibitisha, wametumia harfu taukidi kwa hakika la, halafu wakatumia na lam nyingine ambayo yenye kutia taukidi zaidi, ambayo almuzahlaqa, lamu iliyochupa kwenye pahala, maana yake ni kwamba tufidu taukida, inazidisha mkazo zaidi, ili sasa mjumbe wa Mwenyezi Mungu aelewe, asiwe na utata juu ya hawa. Innaka ni harfu ya taukidi, lamu hii pia nayo vile vile inazidisha taukidi zaidi, mkazo zaidi, kwamba yale maneno anayosema ni maneno ya kweli, asije akababaika mtume. Pengine hapa hakuna vyombo vya sheria vilivyotilia mkazo vya kinahau. Kwa nini jumla imekuja hakadhani, haina lolote kabisa, haina mkazo wote? Kwa hivyo ilibidi watumie vitu ambavyo wao ni wataalamu wa Arabu. Maarabu anajua anapotiliwa nunu innak, anajua maana yake nini innaka rasulullah, na anapotiliwa lam innaka la rasulullah, anajua kwamba hapa pana uzito gani. Sisi kwa hakika tunashuhudia kwamba wewe hakika ni mjumbe wa Allah, tunajua wazi. Wallahu yaalamu, na Allah yeye anajua, innaka la rasuluhu, kwamba wewe ni mjumbe wake Allah, anajua hilo. Lakini Allah akaingilia kati, wallahu yashhadu, imekuja jumla ikaingilia kati, na Mwenyezi Mungu anashuhudia innal munafiqina, kwamba hakika wanafiki lakadhibuna. Imekuja taukidi, na kwenye maneno kadhibun imekuja taukidi vile vile. Inatakiwa Muislamu vitu kama hivi kuweza kuvijua ili afahamu Qur'ani, hasa ajue vitu kama hivi. Kwa nini hapa imekuja inna? Kwa nini kaja harfu tashbihi? Mushabbahu yuko wapi? Mushabbahu bihi yuko wapi? Vitu kama hivi mtu anatakiwa ili aifahamu Qur'ani, aelewe. Wallahu yashhadu, na Allah yanashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, kwamba wanafiki bana ni waongo. Hata akikuwa pia namna gani. Kuna baadhi ya sehemu ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum ilayhi, unaona wanaleta sababu Muhammadi wakati mtaporudi vitani wanakuja kwenu. Halafu pana mwingine wanaapa kabisa kabisa, litardau anhum, ili mupate kuwaridhia kutokana na vitendo vyao. Fa in tardau anhum fa inna Allaha la yarda anil qaumi alfasiqin au alkafirin au kama qala subhanahu wa ta'ala, iwapo mtaridhia watu kama hao, kwa hakika Mwenyezi Mungu hakubali, hawaridhii watu ambao mafasiki, makafiri na munafiqin. Tufikeni hapa katika darasa leo. Inshallah darasa ijayo tutajitahidi kuanza kile kitabu chetu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam.